Nilikuwa nikiangalia hapa ripoti ya Jeshi la Polisi Tanzania kuhusiana na taarifa za watu wanaopotea hivi, wanaouawa hivi, na habari za namna hiyo. Sasa katika kusoma hii taarifa, akili yangu ikataka kukataa kidogo. Akili yangu ikawa ina hojihoji hivi na hojihoji hivi na hojihoji hivi, huyu alipotea, alafu akakutwa amefariki, huyu alipotea, alafu akakutwa maeneo fulani hivi, huyu alipotea, akapatikana huko na huko. Sasa akili yangu ikawa inajihoji na ikawa inataka kukataa baadhi ya mambo, yani akili yangu. Lakini namshukuru Mungu sana ambaye amenikumbusha kitu hiki. Niliposoma habari za kwamba wengine walipatikana, lakini katika kufuatiliwa wakabainika kwamba walikuwa wamejiteka wenyewe. Sasa niliposoma hicho kisa bwana, hiyo taarifa hiyo bwana, ya habari za kujiteka, yani mtu anajiteka mwenyewe. Ndipo hapo ambapo akili ilitaka kukataa kwamba hii inawezekana mtu akajiteka kweli. Lakini Mungu akanikumbusha kitu hapa sasa, kama mtumishi wa Mungu hapa. Mungu akanijibu swali kwa kunikumbusha kitu fulani kupitia maisha yangu mimi mwenyewe. Bwana, nikupe story. Bwana, kuna mtu fulani katika mazingira ninakoishi aliwahi kuja nyumbani kwangu. Anyway, alikuwa amejenga urafiki na ukaribu hivi na hivi. Mimi si mtumishi wa Mungu, sinajua tena hapo. Kwa hiyo mtu anajenga urafiki na mtumishi wa Mungu hivi na hivi, akawa muumini, akawa muumini kwa mazingira fulani hivi na hivi, kwa miezi kadhaa. Kwa hiyo akatengeneza mazingira ya karibu na mimi. Lakini huyo mtu alikuwa pia ni mfanyabiashara hivi wa mazao mazao hivi. Sasa bwana, baada ya kuwa ametengeneza mazingira fulani ya ukaribu na mimi, baada kama miezi fulani fulani hivi, akaja kwenye familia yangu, kanikuta nimekaa na mke wangu mpendwa au mpenzi anyway. Basi kaniambia, mtumishi wa Mungu, nimekutembelea. Alikuwa amekuja na zawadi fulani hivi. Si unajua? Nimekutembelea lakini nimekuja kukuomba msaada. Kamwambia karibu. Akaniambia, unajua mimi ni mfanyabiashara wa mazao. Akasema ndio, sina mashaka katika hilo. Akasema sasa kuna jinsi ninavyopungukiwa katika mtaji wangu. Unanielewa eh? Sasa naona unajiuliza huyu jamaa anayeongea yuko maeneo gani hapa? Unacheki cheki miti hii, unajiuliza hivi. Mwingine anaangalia kuna kitu kama hicho hapo nyuma. Ya, niko kwenye maeneo fulani hapa mazuri mno. Unaweza kuangalia mandhari kule kwa nyuma, mashamba na nini. Mandhari nzuri sana. Unaweza kuangalia kule nyuma huko. Yaani mandhari hii ni nzuri sana ambapo kuna upepo mwanana fulani hivi. Kule kwa mbali ni mashamba ya watu, ni migomba. Tanzania ni taifa zuri, ni nchi nzuri inayopendeza kama unavyoiona. Kijani kibichi hivyo. Basi bwana, hapa ndipo nipo. Lakini sitakwambia ni wapi, ila niko katika maeneo ya namna hiyo mazuri tu. Sawa. Basi huyo bwana akaniambia nimekwama katika mtaji wangu, kwa naomba unisaidie tafadhali. Mimi ni mtumishi wa Mungu, niko kanisani hapa, ni muumini wako. Bwana, nikusaidieje? Akasema ukini azima kama milioni 1 hivi, nikaongezea nguvu kwenye biashara yangu, nadhani naweza nikafanya vizuri zaidi. Basi nikasema basi usiwe na shida, acha tuangalie kama tuweza kupata. Kwa bahati yake nzuri sana, hiyo milioni 1 haikuwa shida sana kwa wakati ule kuipata kwa muda mfupi. Kwa hiyo nikamsaidia hiyo milioni 1. Kwa Muda mfupi tu baada ya kumsaidia hiyo milioni 1 bwana, lakini nikakumbuka kwamba okay, hii ni hela, pamoja na hayo na uaminifu na lakini hii ni hela, nisitoe hela kienyeji kienyeji bwana. Kumwambia okay, sasa mtumishi, hii ni hela, hebu tujaribishe kutumia utaratibu fulani wa kifedha kwa usalama tu zaidi, kwa tahadhari tu. Basi hebu niandikie kabarua hapa kakuomba hii hela, sitakudai riba, lakini hebu andika kabarua fulani hapa tukatunze. Kabarua kaandikwa, alikuwa amekuja na mke wake. Kabarua kaandikwa, tukakasaini, mimi na yeye na mke wake na mke wangu, tukasaini. Basi tukampa hiyo hela. Yani simple like that. Hey, unaona? Just simple like that. Yani kirahisi rahisi namna hiyo. Naona? Sasa bwana, huyo bwana akawa ameniambia hii hela nitairudisha baada ya miezi 3. Kasema sawa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hapa akawa anaendelea kuja kanisani kwenye ibada na nini, kaendelea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hivi, kaanza kupunguza speed za kuja kwenye ibada. Unanielewa eh? Kaanza kupunguza speed za kuja kwenye ibada. Nachotaka kuambia, nataka nikwambie kile ambacho Mungu amenipa jibu kuhusiana na watu wanaojiteka. Kutokana na ripoti ambayo ametoa kamanda wetu wa Tanzania wa jeshi la polisi. Kwa hiyo huyo bwana akawa ameanza kupotea potea hivi, kuja kwenye ibada, mara anaonekana mara haja, lakini sikuwa na shida. Nikajua kwa sababu nifanya biashara mazao, pengine anakuwa yuko busy hivi na hivi, si unajua. Lakini nikimuuliza, bwana hujapatikana Jumapili, oh nilikuwa busy hivi na hivi, lakini akawa anaanza pia mazingira ya kuniogopa ogopa, si unaelewa hapo? Niogopa ogopa na kunikwepa kwepa. Basi bwana, miezi mitatu ikaisha, hiyo hela alikuwa ameichukua, anaendelea kuitumia kama alivyoweza kuitumia. Lakini hapo mahudhurio ya ibada yameisha kuwa mabovu mabovu. Mwezi wa 4 ukapita, sikumgusa. Baada ya miezi 5 kaja 6 hivi. Sasa hapo miezi 6 hapo ameisha onyesha dalili kabisa za kujikata kwenye mahusiano yake na kanisa. Nikawa namfuatilia polepole kichungaji, unanielewa hapo kichungaji. Basi bwana, baada ya miezi 6 nikachukua hatua kumtafuta, kuongea naye. Bwana vipi hiyo hela, mbona muda umepita sana na hujafanya hivi na hivi? Kaniambia hiyo hela nitaleta. Kamchukua polepole kichungaji sasa. Polepole. Baada ya wiki moja, yani miezi 6 na wiki moja hiyo. Baada ya wiki moja nikapata taarifa kwamba yule bwana ametekwa. Mimi pia si daktari, na naelewa vizuri kwamba yule bwana ametekwa. Muda sio mwingi wakamleta hospitalini. Tukampokea, nikampokea, unanielewa? Tukampokea, nikampokea pale hospitalini akiwa sasa ana mikwaruzo kwaruzo humu, mikwaruzo kwaruzo kama ya wembe hivi, kama ya miiba, mikwaruzo kwaruzo na kwenye miguu inatoka toka damu hivi. Basi tukamlaza na kumhudumia kulingana na jinsi alivyokuwa. Hapo habari za hela nisingezigusa, unaongea na hela tena hapo. Basi baada ya siku kama 2-3 hivi tukamdischarge, tukamruhusu akaondoka. Baada ya kuondoka, taarifa zilizokuwa zinakuja kwangu hata akiwa pale kitandani anyway, marafiki zake, majirani na nini, wakawa wanasema sema kwamba huyu jamaa amejiteka. Amejiteka. Yeye alisingizia kwamba watu walikuwa wanaendesha pikipiki, watu wakachukua kamba wakaweka barabarani, wakamtega, akaanguka, wakamfanyia kama walivyoweza kumfanyia. Na kimsingi alisema kwamba aliibiwa na hela kutokana na wale waliomteka, walimuibia hela. Sasa watu wakawa wanasema kwamba hapana, amejiteka. Yaani watu wa kawaida kijijini kabisa. Na wengine wakatoa ushahidi kwamba huyu amejiteka hivi na hivi na amechukua wembe. Unajua wembe?
Kwa wembe, amejichana chana kwa wembe. Watu kwa wanasema hivyo. Naona na watu ambao wako karibu naye huyo na majirani na kadhalika na kadhalika, amejichana chana. Basi bwana, taarifa zikaenea za huyo bwana kujichana chana na kujiteka namna hiyo. Basi baadaye nilivyomfuatilia kwa habari za pesa, akawa ameniambia kwamba mchungaji, unaniambia tena, unaniuliza habari za pesa, unajua tukio lilonipata kweli, nilitekwa, nikavamiwa, nikataka kuuawa. Kwa hiyo hiyo hela siwezi kuipata, niliibiwa mimi. Niliibiwa, kataka kuniua, wakanichana chana na hivi. Alafu naniambia tena habari za pesa. Hapo sasa mwanangu, huyo jamaa hayuko tena kanisani kabisa, haji tena. Hata hivyo na mimi kuja kuchukua hatua kumfuata, kumpeleleza na kumkumbushia hiyo hela, alishakata kuja kanisani kabisa. Yaani mahusiano na urafiki ulishaisha. Unaona? Mchungaji una changamoto mwanangu. Mtumishi wa Mungu una changamoto. Naposema uchungaji unaweza ukawa shehe, ukawa nani? Kila anayemtumikia Mungu kuna changamoto zake anazozikutana nazo. Naona? Basi alivyoniambia hivi nikajua hapa sasa kimenilamba. Nikajua hapa sasa huyu jamaa hiyo ngoma nzito hiyo. Basi kafuatilia fuatilia hivi na hivi, kajaribisha kutumia pia utaratibu wa kiserikali, kuchukua kale kabarua nikapeleka polisi na hivi na hivi. Kwa ufupi, mwisho wa siku niliishia kusema kwamba huyu mtu niachane naye. Hapo nakupa kwa ufupi sasa. Niachane naye, mimi niliachana naye mwenyewe. Kaamua kula hasara. Kula hasara na nikaamua kuachana na huyo mtu. Unaona, lakini hapo of course alishaanza kurusha maneno, kunitumia maneno ya vitisho. Yani kuja kuchukua maamuzi ya kuachana naye, tayari huyo jamaa alishaanza kutuntuba maneno ya vitisho ya hatari. Mwache sana, sana hangaika polisi, mwache sana, taka wauze mashamba yangu, mwache sana, taka hivi na hivi, mwache, taniona. Na sasa naye nitishia tayari, ameisha kuwa na makundi hayo na vitu vya namna hiyo. Unanielewa vizuri? Lakini watu wa karibu yake sana, hata kijijini kwake, wakawa wameniambia kwamba huyu jamaa alijiteka, ile tukio lilikuwa sio la kweli, alijiteka. Kufuatilia nikakuta kwamba ni kweli. Jamaa alitumia hiyo mbinu ili kuweza kufanya alichokusudia kufanya kwangu kwa habari za fedha. Naona na kweli akafanikiwa, nikaachana naye, yani mchezo uliisha hivyo. Na baadaye nilivyomwambia hivyo akaonekana kuwa mkali na vitu vya namna hiyo, na habari za kushtaki shtaki nikaachana nazo. Lakini pia na andiko neno la Mungu likawa linacheza kichwani mwangu kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Mimi pale nilikuwa natafuta amani. Yaani kapima kati ya pesa ninayomdai na amani yangu kipi bora? Pesa ninayomdai huyu jamaa na amani yangu kipi bora? Nikawa napima hivyo. Sio siku kama hapo najibu kwamba amani yangu ni bora kuliko pesa. Sasa hapo sijui ni ujinga au ni juhudi. Mimi nitumia maamuzi hayo. Kwa hiyo in short, kwa ufupi, niliachana nayo hiyo kesi na vitu vya namna hiyo, na hela nikaachana nayo. Kamsamehe na nikamface, nikamwambia mwana, hebu tuachane nayo mambo hayo basi. Hela ni kitu kinachopita, lakini undugu haufi. Kesho nitakutana mara fulani utanisaidia. Utanisaidia. Nikawa nasema maneno hayo eneo ili kutengeneza mazingira ya amani yangu. Kwa hiyo jamaa alipoona nimemsamehe, nikamwambia nimeachana naye pesa hiyo, kipato utanipaga hadi wa leo ninacho hivyo. Kwa hiyo nilivyosema hivyo jamaa akawa na amani, akafunguka akasema asante mchungaji, asante bwana, asante, mimi nikipata nitajitahidi nikiwa hadi wa leo. Ngoma nilitimisha hivyo. Nikatafuta amani yangu kwa mfumo huu, kwa mfumo wa hasara, lakini nikajifunza kitu kingine katika maisha yangu kama mtumishi wa Mungu kwa habari za namna hiyo. Sasa nimekupeni ushuhuda huu wa kwangu ili tukubaliane na mimi, tukubaliane na taarifa ya jeshi la polisi. Baadhi yake of course zina maana, mimi sasa siwezi kujua sana, Yaani hapo nielewe vizuri. Sio kasema naunga mkono yote haya. Yako mambo ambayo bado ni unquestionable. Kwa baadhi ya mambo, taarifa ambazo bado anaweza akajiuliza asielewe. Lakini kiujumla wake mimi ninachosema ni kwamba kweli taarifa za kwamba wengine waligundulika kwamba walijiteka, it is possible. So jambo hili lilitokea hata katika habari zangu. Mtu alijiteka ili kuniibia. Naona? Nahitimisha hivi, tuliombee taifa letu la Tanzania. Tuombee serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumwombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama watumishi wa Mungu. Tuache porojo porojo, omba sana. Taifa letu linapita katika mazingira magumu, lakini Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Niwapongeze jeshi la polisi kwa kutoa mafafanuzi haya mbalimbali. Kwa kweli Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia. Sasa wanaosikia taarifa hizi wa Tanzania, kuna jinsi taarifa hizi zinaondoa yamkini nyingi katika akili zao. Si bure. Taarifa hizi zinajibu baadhi ya maswali katika akili za Watanzania. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa taarifa zinazotolewa na maelekezo yanayotolewa. Japo bado yako mambo ambayo of course maswali hayawezi kukosa, hayawezi kuisha, lakini atakwenda yanaisha pole pole. Ninachokijua mimi kama mtumishi wa Mungu, taifa letu la Tanzania linahitaji kuombewa, na kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi mimi naiona, binafsi naiona. Kufuatia clip zangu hapo nyuma utaona nayo yasemaga. Kazi ya jeshi la polisi ni kubwa mno, ni kubwa sana sana. Walinzi wa amani, walinzi wa mali za wananchi, lakini wanawalinda wanadamu wenzao. Sio kazi nyepesi hiyo. Ndio maana unaona hata mataifa mengine makubwa makubwa wanatengeneza silaha nzito nzito, nyuklia na kadhalika, si kwa ajili ya wanyama simba na nini, ni kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu ni mnyama mmoja wa hatari. Kwa hiyo jeshi letu la polisi wanadili na hao, wanadili na wanadamu wenzao. Sio kazi nyepesi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi. Ni kazi nzito. Na wenyewe tuwaombee. Clip yangu hapo nyuma nilisema kwamba tuwaombee, na wenyewe wamezaliwa na mwanadamu kama alivyozaliwa. Naona? Kwa hiyo wanahitaji kuombewa sana. Wanaweza kukosea kama wanavyoweza kukosea, wanaweza kujisahau kama wanavyoweza kujisahau, lakini tuliombee jeshi la polisi Tanzania. Kwa ujumla wake wanafanya kazi nzito na nzuri sana. Na nilishawahi kusema kwamba wanaosema hawafai jeshi la polisi ovyo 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 na hivi na hivi, sawa, kila mtu tuna uhuru wa kuongea na kutoa mawazo na kadhalika na kadhalika. Lakini niliwahi kuuliza swali kwamba vipi kwa mfano jeshi la polisi Tanzania halipo, kwa mfano halipo, yani lifutwe, yani kwamba lifutwe, unafikiri taifa linaweza likawaje hili taifa? Inaweza ikawaje yani? Kwa hiyo jeshi la polisi wanafanya kazi kubwa sana, lakini kila jambo halikosi kuwa na changamoto zake. Kwa tunahitaji kuwaombea sana na kuwatia moyo watumishi wa Mungu hao na jeshi la polisi Tanzania na kuliombea taifa letu la Tanzania. Nihitimishe kwamba ni kweli uwezekano wa mtu kujiteka upo, kwa sababu mimi nimeyashuhudia katika maisha yangu, nimeshuhudia mtu aliyejiteka. Naona baadaye akatimiza alichokuwa nakitaka kwangu, akaniibia hivyo, basi na mimi nikaachana kama mtumishi wa Mungu. Leo hii na amani yangu, ninamwona tunazungumza, ananisalimia mchungaji, shikamoo. Nasema maharaba bana. Maharaba, marahaba. Sio maharaba, ni marahaba. Mwambie marahaba bwana. Za siku bwana, rafiki yangu wewe, ona yote hayo nikiwa natunza amani yangu, kwa sababu mtu akishaharibika, akishakuwa na ubaya wa namna huo, wa namna hiyo, basi anaweza kufanya na jambo lolote zaidi ya hilo. Mimi nilithamini amani yangu kuliko kuthamini hera kuliko amani yangu. Sante. Mungu alibariki taifa la Tanzania. Tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu amsaidie, tuwaombee wa Tanzania. Amina. Shalom. Asante sana.